Ndugu yangu nimemuona na amekuja na suluhisho nzuri za hii nchi, na hiyo ndio kitu ambayo tunafanyanga hapa, kutafuta suluhu. Lakini ukuja kutuambia si Kasongo ameleta tatizo. Hata kwa Biblia ule mfalme ama kiongozi wa mahali, yeye ndio ulilia Mungu on behalf ya members wa community yake, unaelewa? Na ndio maana king kazi yake ilikuanga kuongea na Mungu on behalf ya hao wananchi. Sasa so hapo Kasongo ameanguka kazi yake ya kuongea na Mungu complete nini, kumwomba msamaha on behalf ya watu wake, na ndio maana anaitwa president.
It was a question, not an explanation.
Wacha nikujibu.
It because hata sijamaliza hiyo, ni ya kwanza. Ya pili,
It was a question, eh? Not an explanation.
ya pili, Mungu na hao wahubiri, acha tusiongee kuhusu Mungu.
Eh, ya pili.
Hao wahubiri wenye unasema wameanza kuleta hizi vipindi, hao wahubiri kwani wameanza venye Ruto wameanza? Si walikuwa hata before?
Acha jibu sasa.
Umeuliza swali mzuri. Kwanza nianze na hiyo ya kwamba mtu ameleta shida ama aombee.
Ni Ruto analeta.
Si kutuombea, lakini akuwa kwa mstari wa mbele kuongea na Mungu.
Acha ajibu.
Ruto hajui kuomba, alikuwa anajishikanisha tu na Biblia, hajui kitu anafanyanga
Ah ah. Ni sawa, ah ah.
Sasa iko namna hii.
kwa kanisa.
Acha ujibiwe.
Mwizi na Mungu anakujiana wapi?
Bro, sasa acha ujibiwe. Tunasema mtu hajui kuomba. According to you.
Hajui
Wahubiri, wacha nikujibu hiyo swali. Wahubiri ndio wanafaa kushikilia hii taifa kwa maombi. Washikilie rais wetu kwa maombi, sio kumdhihaki.
kwa Ruto.
Ole Sapit.
Nasapit.
Ole Sapit alifanya makosa sana kumock president ya kwamba mambo ya corruption na mambo ya nini ati ni rais ameleta. Hiyo mambo yote niko nayo, naye pia atafute kikao, atakuja kuaibika akijua haya mambo yote yameletwa na wao wahubiri.
Mimi next.
Niko na ushahidi. Jambo la pili, hii mambo ya wahubiri haijaanza saa hii, ilianza wakati wa Kibaki.
Basi sikia swali yako ya pili.
Kibaki hakumaliza tamu yake akiwa peke yake, ilibidi achukue panga, kisu, akatanishe mkate apatie opposition kwa sababu ya haya madhabahu.
Alichukua kisu akakata mkate.
Rais wa jamhuri ya nchi ya wanne alihangaishwa na haya madhabahu kwa sababu pia waliombewa na haya wahubiri, ikabidi apatafute handshake. Huu utawala wa tano wa William Samoei Ruto pia amejaribu kutafuta broad base kwa sababu haya madhabahu yamemuhangaisha. Hakuna kiongozi katika taifa la Kenya atakayechaguliwa na Wakenya amalize akiwa vizuri miaka yake 5 ama 10 bila handshake ama bila nini. Ikiwa haya madhabahu yataendelea kuwaombea hao viongozi, tutaishi na shida wa Kenya na hatuelewi haya mapigo yanatoka wapi. Asanteni sana.
Sasa weka hili. Kabri bado.